Naam, na tukitoka Marekani tuelekee huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba maonyesho yaliyofunguliwa wiki jana mjini Nairobi, Kenya yanadhamiria kutoa mwangaza kwa orodha ndefu ya visa ambapo polisi wa Kenya wamekuwa wakishutumiwa kwa kutekeleza mauaji kiholela na ukatili dhidi ya wananchi. Mwandishi wa VOA Ruud Elmendorp ametayarisha ripoti inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi kutoka Washington.
My name is Sarah Wangari.
Jina langu ni Sarah Wangari na naishi katika mtaa wa Mathare. Nina umri wa miaka 48 na nilizaliwa Mathare.
Mwezi Oktoba mwaka wa 2017, polisi wanadaiwa kumpiga risasi na kumuua Alex, kijana wa umri wa miaka 19, mwanaye Wangari, katika mtaa huu maskini mjini Nairobi. Anasema Alex alikuwa ameenda kuteka maji na alipokosa kurudi alitoka kwenda kumtafuta. Wangari anaeleza kwamba alimpata mwanawe kwenye sakafu na maafisa wawili wa polisi wakiwa kando yake wakipiga simu. Alex aliuawa katika eneo lililo karibu na nyumba yao na Wangari hupita sehemu hii kila siku.
When I see here,
Ninapopatazama hapa ninahisi vibaya. Wakati ninapoenda kununua chakula na ninapotazama mahala hapa najihisi vibaya sana. Najihisi vibaya sana.
Wangari anasema alipiga ripoti kwa polisi lakini wakakataa kufungua kesi na kudai kwamba mwanawe alikuwa jambazi. Wangari ni mmoja wa waathiriwa 16 wa ukatili wa polisi ambaye kisa chake kinaonyeshwa kwenye maonyesho haya yaliyopangwa na kituo cha haki ya jamii cha Mathare na hadithi zao zimeandikwa kwenye kitabu.
This exposition builds on the documentation
Maonyesho haya ni kutokana na ushahidi tuliokusanya kama Kituo cha Haki cha Mathare ili kuwawezesha wanafamilia ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na serikali kusimulia hadithi zao kwa njia ambazo zinapinga shutuma kwamba watoto wao walikuwa wakishukiwa au ni wezi.
to allow the family members who have been bereaved state sanctioned tell their side of the story, social to allow the family members who have been bereaved to state sanctioned tell their side of the story in ways that charge against the narrative that their children were suspects or thieves.
Kituo hiki kimeorodesha visa 99 vya mauaji katika mtaa wa Mathare na mitaa mingine jirani kati ya mwaka 2018 na 2021 na vifo 803 kote nchini Kenya kati ya mwaka 2013 na 2016. Maonyesho hayo ambayo yanafanyika katika kituo cha maonyesho kilicho katika eneo tajiri mjini Nairobi yanakusudiwa kuchochea mabadiliko.
And so we need to assemble, we need to
Kwa hivyo tunahitaji kukusanyika, tunahitaji kupata mchanganyiko wa watu wengi iwezekanavyo kutoka ngazi mbalimbali ili kuweka shinikizo zaidi kwa serikali pamoja na taasisi kama mamlaka ya kusimamia huduma za polisi ambayo pia inahitaji kusikilizwa na kushinikizwa.
solidarity to enact the institutions like must cross to enact state. The institutions like
Ni nadra kwa polisi wa Kenya kuzungumzia madai ya wao kutekeleza mauaji ya kiholela na ukatili. Sauti ya Amerika ilijaribu kupata kauli yao mara kadhaa kwa ajili ya kutayarisha ripoti hii, lakini bila mafanikio. Kitabu kinachoandamana na maonyesho haya kina ujumbe sawa na maonyesho yenyewe, na Wangari anasema kwamba anataka dunia ijue ni nini kilitokea nchini Kenya.
I want those books to go.
Nataka vitabu hivyo vipelekwe kila mahali, vipelekwe Marekani, Japan na kila mahali ili mauaji haya yasitishwe.
Kwa Wangari, picha zilizopigwa ni kumbukumbu ya kudumu ya yaliyotokea na ni ishara ya matumaini kwamba hayuko peke yake na kwamba msaada uko njiani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.